Yes, bana dada wa msanii Diamond Platnumz anaitwa Esma. Ameweza kuzungumza vingi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ikumbukwe yeye ndio wa kwanza kabisa ambaye alizungumza kwamba Diamond na Zuchu wame break up, kwamba wameweza kuachana. Sasa aliweza kupost kupitia ile Insta story yake IG na akaandika kwamba Zuchu bana ameweza kudisappear, na madetective ama wambea Promax wa pale Instagram wakaweza kuspread taarifa ambayo mpaka sasa hivi imekuwa kubwa. Tumeona kwamba kuna majibishano baina ya watu tofauti tofauti. Tumeona kwamba Harmonize pia aliweza kuingilia na kumwambia kwamba Zuchu anamng'ang'ania zaidi Diamond Platnumz, lakini pia Posh Queen naye akaingilia, Gigy Money, Mange Kimambi. So issue imekuwa kubwa sana kwa baadhi ya watu. Watoto wa mjini wanasema kwamba mjini kumenoga. Imekuwa ni trend sana sasa hivi hapa mjini, hususani kwenye digital platforms, kwenye mitandao yote ya kijamii, wengi wakimpa ushauri Zuchu kwamba haweze kuachana na Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia familia ya kina Diamond wamekuwa ni watu ambao hawamsupport, hususani Esma Platnumz ambaye mara nyingi alikuwa anapenda kwamba Diamond hawe katika mahusiano na Hamisa. Na pia ikumbukwe Esma Platnumz alishawahi kumwambia kwamba Zuchu hataolewa, na pia Esma Platnumz ni yule yule ambaye alikuwa anampigia debe Tanasha Donna aweze kuolewa na Diamond Platnumz. So ni mara nyingi tumeona kwamba familia ikiwa inamwataki sometime pia ikumbukwe Romy Jons kipindi ambacho Zuchu alienda katika, I mean Diamond Platnumz alikwenda katika ile show ya South Africa, na alikuwa na mwanadada anaitwa Fantana na Diamond Platnumz aliweza kumkiss Fantana. So Romy Jons aliweza kumdhihaki Zuchu na kumwambia kwamba hana nafasi kwa Diamond Platnumz. So ni matukio mengi ambayo yanaonyesha kwamba ndugu wa karibu kabisa Diamond Platnumz ambao wanamkataa Zuchu, na sasa hivi Esma Platnumz ameweza kumwambia Zuchu kwamba baada ya majibishano ambayo juzi Zuchu alikataa na kusema kwamba msamaha ambao wanauomba Esma Platnumz pamoja na Diamond Platnumz kwamba waweze kufanya ile reunion, kwamba kuweza kurudiana, ni kitu ambacho alikataa na kumwambia Esma Platnumz kwamba ni mnafiki ambaye mara nyingi amekuwa anazungumza vibaya na kumwataki official Zuchu, na ni kitu ambacho kimeweza kuwastua wengi kwenye mitandao baada ya Esma Platnumz pia naye kuweza kumjibu na kusema kwamba it's up to you kwa hiko ambacho umeweza kukiamua mdogo wangu. Kumbuka kwamba wewe ni Mzanzibari mwenzangu, lakini pia nilikuwa nahitaji tu kwamba uweze kurudisha mabegi yako, na Zuchu akamjibu kwamba hatoweza kufanya kitu kama hicho. Na well, Zuchu anaonyesha kwamba yeye ni mwanamke ambaye sasa hivi kaamua kabisa kuweza kumove on, kwamba hatoweza tena kurudia na Diamond Platnumz. Sasa mashabiki wa Zuchu kwenye comment hapa wamemwambia Zuchu kwamba ajitahidi na hawezi kumove on kwa sababu ni mwanamke ambaye anajielewa, superstar na ana mali sasa hivi, so asiweze kurudi kwa Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz ni womanizer chasing ambaye hataweza kumsaidia kwa lolote. So guys, niambie hapo chini ya comment section kwamba mwonaje katika issue nzima ambayo inaendelea hivi sasa, lakini pia usisahau subscribe kwa habari zaidi. Bye bye.